Wangu, mbona umekuja unakimbia? Kuna tatizo?
Kaka, kuna nguvu mahali hapa zinavutana, sio nguvu za Mungu.
Lozi, mbona hivyo? Umekuwaje?
Kawaida tu Ken, usijali.
Ni bora turudi nyumbani kaka.
Hapana mdogo wangu, kuwa na amani, hakuna chochote kibaya, sawa eh? We nenda nyumbani, mi nikirudi nitakuletea zawadi mdogo wangu.
Keni, tutaonana wakati mwingine. Kuna dharura mara moja nimeipata.
Ni amani lakini.
Usijali, ni amani Ken. Mkuu, ile kazi ulionipa nimeishindwa kabisa mkuu. Yule Ken ana mdogo wake wa kike, anaonekana sio mtu wa kawaida kabisa, ana nguvu za ajabu. Kwa maana alivyonisogelea nilihisi mwili wote uliwaka moto mkuu. Kwa hiyo mkuu, kazi nimeishindwa.
Umeshamaliza ile kazi?
Nazungumzia ile kazi? Mbona muda mrefu sana nilishaimaliza ile kazi.
Safi, unaonekana una juhudi katika kazi.
Na ushapata taarifa ile nguvu tuliokuwa tunaisubiria imepotea?
Kwanza mimi nataka kutoka katika hichi chama, niishi maisha yangu ya kawaida. Nimechoshwa na hichi chama. Sasa unacheka nini? Ina maana taarifa yangu ya kukwambia nahitaji kutoka katika hichi chama ndio inakufanya ucheke hivyo?
Ukifanikiwa kujitoa, na mimi utanipa mbinu ya kujitoa, maana unaona kitu ni rahisi sana. Huenda mimi ndio sikuelewa mkataba labda.
Kama ninavyomjua.
Yaani, acha tu. Njoo Savoy mara moja.
Haya, kwa heri.
Ah, bye.
Ah, bye.
Shika.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hivi unajikuta nani wewe? Unajiona keki sana eh? Kutembea na wanaume za watu, si ndio?
Samahani dada, mimi mbona sitoki na mwanaume wa mtu?
Ah. Kama unataka kuona upande wangu wa pili uko vipi, endelea kuwa karibu na mume wangu. Nitakutoa maisha yako.
Kaka, kwa naongea naye kule anapigwa kule.
Wapi? Anapigwa?
Mm.
Sijui umenielewa eh? Iwe mwanzo na mwisho. Kijana,
Naam boss.
nifanyie kazi yangu nilokuambia. Nibakishie macho tu aone njia ya kurudi kwao. Sijui umenielewa?
Mwachie, mwachie baba mdogo kanisaidia.
Okay, samahani bro.
Sawa, ila wakati mwingine elewa kabla ya kutenda.
Inakuwaje, mbona uko hivyo?
Kuna mdada katokea anasema anatoka na bwana wake.
Una hakika una mazoea na mwanaume wote wa mtu?
Hapana baba mdogo, sijazoeana na mwanaume wowote yule.
Okay, asante kwa msaada wako.
Sawa.
Mimi naitwa Jordan.
Mi naitwa Kenny.
Mimi ni mgeni kwenye huu mji. Huyu ni mtoto wa kaka yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Kulikuwa na hali ngumu sana nyumbani. Imefikia tamati, huyu alitoroka kuja huku mjini. Nilifurahi sana kukutana naye mwanangu.
Vizuri, shukuruni Mungu, naamini ndo kawakutanisha.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia nashukuru sana kijana. Unaonaje tukapita nyumbani leo ukamwone na mamako mdogo?
Nilitamani sana mdogo, lakini mambo yenyewe kama haya na nawahi kazini, nitapita tu siku nyingine.
Okay. Basi sawa. Lakini natakiwa upange siku ufike nyumbani ili upate kupajua na pia umjue mamako mdogo.
Ah, baba mdogo.
Ah, bye.
Ah, bye.
Wajomba zangu, leo mnarudi nyumbani, sawa? Ehe. Sasa mkishafika nyumbani, kaka zenu hawa muwe mnawaheshimu. Sio wanaongea hili na nyinyi mnafanya hivi, wakifanya hivi na nyinyi mnafanya hivi. Sababu Mary, umenisikia vizuri?
Ndio mjomba.
Ehe. Hilo moja. La pili, nataka shule. Naomba kwenye shule mfanye vizuri sana. Yaani akili zenu ziwe zinafanya kazi shule.
Nitafaulu mjomba.
Wewe utafaulu kweli?
Abu, unaanza sasa Abdul. Unaanza kumkorofisha dadako, unamtania dadako.
Sio kama namtania au kila kitu anajua mjuaji, kila kitu anajua yeye tu.
Mkifaulu vizuri, zawadi mtapata.
Sawa mjomba.
Haya, nendeni mkajiandae muondoke.
Kwa hiyo unajifanya mjuaji kwa kila mtu ili ujulikane bora kuliko mimi, au sio?
Haya ni mawazo yako tu, lakini kukubali Jumapili tuende kanisani, utakuwa mtoto mzuri.
Ah, kwa mimi nakusomea kesi hapo naleta mambo ya kanisani, au sio? Sasa mbona kina kaka Keni hawaendi?
Kwa hiyo kama kina kaka Keni hawaendi na sie tusiende, huenda watajifunza kupitia sisi.
Mjomba, si acha turudi hapo nyumbani, ubaki salama.
Lakini sasa Mudi kama ataendelea kusumbua, unanifahamu mjomba? Basi itabidi tutumie njia ya kisheria zaidi kama atakuwa hataki kunielewa.
Mjomba, sisi hata hatusumbui, ila hataki Mary akae pale kabisa.
Sasa Mary kama ndo tatizo, sasa si umwache tu akae hapa.
Hapana, huenda hampendi kwa sababu sio ndugu yetu, lakini anapaswa aelewe kuwa wazazi wetu walimsaidia akiwa mdogo sana yule mtoto, wakamlea kama sisi. Tutakuwa na roho mbaya sana kama tutamtenga. Siwezi kuruhusu iwe hivyo. Ah, mjomba, sisi ngoja tuende, lakini mpigie shangazi arudi bana, maana huku kumepoza sana.
Ah, haina shida mjomba. Shangazi yako ndo anamalizia malizia kulima. Karibuni anarudi, patachangamka sasa hivi anarudi.
Ah, sawa mjomba, ubaki salama.
Haya.
Ah, bro, upo serious tuko tunaishi hapa?
Ndiyo, tutakuwa tunaishi hapa.
Ah, siku hizi unatoa wapi pesa? Mbona unishirikishi ndugu yako katika michongo?
Usijali, nikifanikiwa wote tumefanikiwa.
Ah, lakini bro, pesa uliotumia kodi ya nyumba si bora tungeongezea katika biashara alafu tukaendelea kuishi katika nyumba yetu ya urithi.
Usiwe na shaka, kwa maana kazi niliyoipata mshahara wake ni mnono sana.
Natamani wazazi wetu wangekuwepo wakajivunia matunda ya watoto wao. Sina mimi nikoje, wana sasa eti namkumbusha machungu.
Kipenzi, kipenzi.
Oh, wife.
Babangu, niambie kipenzi changu.
Safi.
Safi vipi? Mbona kama vile hauko happy?
Hamna, nipo kawaida tu.
Hapana, nakuona kama una mawazo sana.
Ni kawaida kwa mwanadamu kuwaza, mke wangu usijali.
Unajua kwa sababu gani kipenzi?
Yes.
Kule tulipokuwa tunaishi ulikuwa happy. Sasa hivi nakuona kama una mawazo sana.
Amna, nipo kawaida tu, usijali.
Kweli? Mi napenda uwe happy.
Okay. Basi usijali.
Basi acha nielekee ndani nikakutengenezea juice.
Wow.
Nahitaji kujiondoa katika chama, niishi maisha yangu ya kawaida.
Bila shaka ulisoma mkataba na ukauelewa, ndio maana ukasaini. Hiki chama ukijiunga ndio imeisha, huruhusiwi kutoka. Kuhusu mambo mengine, rudi kasome mkataba vizuri, kuna majibu ya maswali yako. Jambo lingine la msingi, huu ni wakati wa kafara. Na nguvu ya kutuwezesha kufanya kafara ilienda kwa mtu asiyejua kuitumia, hivyo inatakiwa afe ili nguvu iweze kurudi. Lazima afe.
Mkuu, huyo ni ndugu yangu,